Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, ila tu ukiwa umeweza kufanya hivyo itakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu bila kuweza kuhangaika kuanza kutafuta huku na kule. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja, unakuwa unatumiwa ujumbe ama notification kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya, unaweza kuitizama tu muda wowote pindi ambapo unakuwa ukiweza kuzihitaji taarifa kemkem za kimichezo. Pia una nafasi ya kuweza kuniandikia, unasikiliza taarifa hii, maoni yako pia uchambuzi kama unahitaji unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment. Kile ambacho wewe unajisikia kuweza kuniandikia, niandikia hapo kwenye upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako kuweza kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu siku zote. E bana, unafahamu kuhusiana na sakata la mchezaji hapa, nazungumzia Prince Mpumelelo Dube, miongoni mwa wachezaji ambao wanapatikana katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ambao alikuwa akikipiga pale katika timu ya Azam FC. Nikikwambia kwamba alikuwa anakipiga, ni kwamba mpaka sasa hivi mchezaji huyo hayupo kabisa na kikosi cha Azam kambini, kwa sababu ya kile ambacho kinachotajwa ya kwamba mchezaji huyo hana furaha na maisha ya Azam FC. Wengi ukiwaambia kwamba mchezaji wa Azam hana furaha, basi ni jambo la kushangaza, kwa sababu kwa imani ya kwamba utajua kwamba Azam wana kila kitu, yani kwamba kambi nzuri, mishahara kwa wakati na kila kitu unafanyiwa kwa wakati, uwanja mzuri, sehemu pa kupumzikia na nini na nini, kwa sababu ni timu ambayo inajiweza kwa kila kitu, mpaka uwanja wanao na kila kitu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mchezaji hana furaha, lakini furaha ambayo anaikosa Dube sio ya pesa tu, bali ni furaha ya kuweka rekodi na kumbukumbu kwa kizazi chake kwamba kama ni mzee basi ni baba ambaye alicheza soka kwa mafanikio yote, sio tu kwenye benki, pia hata kwenye rekodi akitajwa basi anatajwa katika heshima kubwa kabisa. Kumbuka kwamba Azam ni timu ambayo inajiweza kwenye masuala ya kifedha na nini, kuwapa mishahara mikubwa wachezaji na pia kuwapa ofa kubwa kubwa. Lakini ukija kwenye mafanikio ya kiuwanja, unaweza kusema kwamba toka Prince Dube ameweza kutua Azam FC takriban zaidi ya miaka 4 hajawahi kubeba taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara ama tu kuweza kufikia level za kina Kibwana Shomari, kwa sababu nakupa mfano wa Kibwana Shomari pale Yanga mpaka sasa hivi ameweza kucheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufika fainali, ana medali ya kafu na mpaka sasa hivi robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ni kitu ambacho mchezaji kama Prince Dube ni kitu ambacho anakihitaji, na hivi sasa taarifa mpya kabisa ambayo inazungumzwa ni kwamba Dube alivyoweza kurudisha kila kitu, ameweza kurudisha vifaa vya Azam, akaweza kurudisha mali yoyote ambayo ni Azam, pia akaweza kurudisha mpaka nyumba ambayo alikuwa anaishi Prince Dube. Lakini kutokana na kurudisha nyumba, wengi watarajia kwamba Prince Dube pengine labda angerudi nyumbani kwao, lakini Prince Dube hawezi kukosa makazi kwa sababu unaambiwa kuna watu ambao wako nyuma yake za ndani kabisa. Unafahamu kwamba siku ya mechi ya dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Azam, Dube alionekana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa akiwa na mabodyguard. Wengine wakasema kwamba wale mabodyguard pengine wameweza kuwekewa na timu ambayo imekuwa ikimlinda Pambania nyuma yake. Unaambiwa kwamba Dube katika taarifa za uhakika kabisa na ni za ndani kwamba Prince Dube yupo nchini bado anaendelea chini ya makomando ya kijani na njano. Wameamua kutumia kauli ya malipo ni hapa hapa duniani, yani sio kusubiri kwenda hela, hapana, yani malipo ni hapa hapa. Yani kile walichokifanya wauza ukwaju kumnyakua toto, jeshi la kijani na njano sasa wamekita mizizi kwa mwana wa mfalme kuhakikisha wanainasa saini yake. Ehe, unaambiwa kwamba taarifa za ndani na za uhakika kutoka kwa CIA wa timu na kuweza kuthibitisha kuwa wamempangia mwana mfalme huyo nyumba huko Dar es Salaam Kibada, mtaa wa Kichangani. Yani ukiwa unatoka feli upande wa kulia kuna mtaa unaitwa Kichangani. Mwana wa mfalme yuko hapo, kapangishiwa nyumba, wamempa na ulinzi wa kutosha kabisa. Taarifa zilizopo ni kwamba Dube mwana wa mfalme kapewa mkataba mnono sana, na huku kukiwa na mvutano chini kwa chini kutokana na hao yani kwamba mpaka sasa hivi Azam hawajui nini wafanye, kwa sababu unaona kwamba Azam walimtaka kwamba aweze kulipa fidia ile, na lakini Azam pengine pia wakapokea na ofa kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, ofa zaidi ya milioni 510, na pia Al Hilal ya Sudan na wenyewe walitoa ofa milioni 510 jinsi ya kuweza kumpata Prince Mpumelelo Dube. Lakini Dube mpaka sasa hivi kauli yake ilikuwa ni moja tu, yeye anasema ya kwamba anahitaji kuweza kuvunja mkataba na ili aweze kuchagua timu yeye ambaye anaitaka. Lakini Azam bado anashawishi akisema kwamba timu ambayo inamtaka Dube waje mezani wakae waweze kumaliza swala hili. Ikumbukwe ya kwamba rekodi zinavyoonyesha mchezaji kutoka Azam kuja Yanga kwa kipindi cha hivi karibuni imekuwa ni ngumu. Ukumbuke ya kwamba mtu kama Abubakar Salum Sure Boy akwenda mezani, Yanga ikwenda mezani, ni mchezaji aliweza kuzingwana na timu Yanga wakaweza kunasa saini yake. Pia hata kama kwa Mudathir Yahya, unakumbuka kipindi kile alivyoambiwa arudi Zanzibar watampigia simu, mpaka sasa hivi hajapigiwa simu na ameendelea kuweza kuwapigia simu pindi ambapo akiweka kambani huwa anawapigia simu mabosi wa Azam FC mpaka Yanga pale alipokuja kuhitaji saini yake. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kwa mchezaji kutoka Azam kwenda Yanga, na ndio maana imekuwa ni ngumu sana kuweza kuona hicho kitu. Kwa hiyo watu wengi wanasubiri kwamba kuweza kuona sakata hili linaelekea wapi na upi utakuwa mwisho wake. Je, makubaliano yatafikia kati ya Azam na Dube kukaa mezani na kuweza kufikia makubaliano ya kuweza kuvunja mkataba? Kwa sababu kwa kile ambacho kinachoonekana Dube mpaka sasa hivi ashakubali lolote na aliwe, kwa sababu kama ni mazungumzo basi ongeza kukaa mezani kabla ana hata ya kuweza kuondoka Azam. Lakini kinachoonekana mpaka kuweza kurudisha nyumba na mali zote ambazo zilikuwa chini ya Azam, basi bila shaka ni kwamba Dube hahitaji tena kukaa mezani, anahitaji kuweza kuvunja mkataba kwa mujibu wa kauli yake, ili aweze kuchagua chama ambalo analihitaji itakuweza kumwezesha kuweza kufikia malengo yake ya kucheza klabu bingwa na kuweza kubeba mataji kama ilivyokuwa kauli yake hapo awali. Weka maoni yako, una yapi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na sakata hili? Niandikie hapo chini kwenye upande wa comment. Usisahau.